Ukurasa mmoja. Sasa ndugu zangu, suala la pili ambalo tungetaka tulizungumzie ni kuhusiana na jambo ambalo mimi nafikiri tunaweza tukasema ni usawa wa sheria, usawa mbele ya sheria, haki ya usawa mbele ya sheria. Na hili ni suala la kikatiba, kwa sababu katiba yetu ya mwaka 1977 sura yote ya tatu inazungumzia haki ya usawa. Ibara ya 13(1) inasema kabisa watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Sasa ibara hii unapaswa uisome na ibara nyingine nyingi ambazo kwa maoni yetu serikali ambayo inatutawala sasa hivi au inayotuongoza sasa hivi imeamua kuchukua vipande vipande ambavyo inavitekeleza na vipande vingine imeamua kuvikanyaga. Na huu ni utamaduni ambao umeanza siku nyingi na ukaja kuwekewa mkazo sana na utawala wa awamu ya tano wa ndugu John Pombe Magufuli. Manake mnakumbuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 alisema kinyume cha katiba kwamba shughuli zote za vyama vya siasa zisimame na badala yake wafanye tu wale ambao wamechaguliwa, yani wabunge, madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za mitaa. Sasa katika hali hiyo hiyo ambayo kwa kweli hatukutarajia kabisa, Rais wa awamu ya sita ndugu Samia Suluhu Hassan naye amekuja na utamaduni huo huo wa kuamua baadhi ya sheria, baadhi ya ibara kwenye katiba kuzisimamisha. Na kwa sababu hiyo, kwa kauli yao, maana yake ibara ya 18 ibara ndogo kwanza tuanze na ile ibara ya tatu. Ibara ya tatu ya katiba yetu inasema Jamhuri ya Muungano ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa, ambayo na wewe ujamaa sijui uko wapi, isiyokuwa na dini, yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa ukishasema yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, maana yake ni lazima utambue shughuli za hivyo vyama vingi vya siasa, na iko sheria mahususi inayosimamia namna vyama vya siasa vinavyofanya shughuli yake, sheria namba 5 ya mwaka 1992 kama sijakosea, ambayo inavipa vyama vya siasa haki na fursa ya kufanya kazi zake. Sasa sheria hii, ibara hii imewekwa upandeni. Kwa maana hiyo, na mkumbuke mwaka 2019 kuwepo na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulivurugwa. Wote nyinyi hapa mnafahamu ulivurugwa, hakukuwepo na uchaguzi, kulikuwepo na vurugu tu. Watu ambao wamesimamia, wameshika nyadhifa za uwenyekiti wa vijiji, wa mitaa, wa vitongoji kwa muda wa miaka mingi 15 mfululizo, wanaambiwa leo hawajui kusoma na kuandika. Wengine ni wazoefu wa wastaafu wenye masters degree, wanaambiwa hawajui kusoma na kuandika. Uchaguzi ukapita, CCM ikasema imeshinda kwa asilimia 99. Kukawa hakuna kiongozi yoyote wa kutoka chama kingine chochote.
2019 nchi nzima. Tumeenda kwenye uchaguzi wa 2020 uchaguzi mkuu, na wenyewe ukavurugwa, na nyinyi mnajua ulivyovurugwa. Hakuna chama, kwa mfano huku bara, katika viti vyote 260 na ngapi, Chadema walipewa kiti kimoja kule Sumbawanga, Kafu nasikia wakapewa kimoja kule Mtwara, ACT hawakupewa chochote huku bara. NCCR Mageuzi pamoja na wagombea wake 98 hatukupewa hata kimoja. Leo Samia Suluhu Hassan anasema watakaofanya siasa ni wale tu waliochaguliwa. Sasa tunamuuliza hao waliochaguliwa ni wakina nani? Huku ni kurejesha mfumo wa chama kimoja kinyemela. Na bahati mbaya sana nilimsikia jana akisema kwamba Tanzania kuna uhuru wa kutosha wa kisiasa, wa vyombo vya habari na kadhalika. Sasa mimi naomba kupitia kwenu nimuulize ndugu Rais, huo uhuru wa kutosha ni upi? Ibara ya 18 ya katiba yetu, maana mimi nakwenda kwa katiba, inasema kila mtu, ibara ya 18A inasema kila mtu ana uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Kila mtu ana uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Ni katiba ya nchi ambayo viongozi hawa wameapa kuilinda, kuitii na kuitetea. Leo mnajua nyinyi waandishi wa habari, sababu mnafuatilia mambo, watu wameenda pale mahakamani, watu sehemu mbalimbali katika nchi wameguswa na swala la ndugu Mbowe kuitwa ni gaidi, kutuhumiwa kwa ugaidi, wakatoa maoni yao, andika bango, mwachieni Mbowe si gaidi. Watu hao wanakamatwa na wako ndani sasa hivi tunavyozungumza. Lakini anatoka mtu anaitwa Sirro anaenda kuzungumza kwamba Mbowe si gaidi, Mbowe si malaika, Mbowe wana ushahidi wa kutosha kwamba ni gaidi. Kimsingi yale ni maoni yake, kwa sababu hana mamlaka ya kuhukumu, yeye sio mahakama, na kimsingi alishamaliza kazi yake. Huko ni kuvuka mipaka kwenda kuingilia kwenye jambo ambalo sasa hahusiki nalo tena. Lakini sisi tulifikiri ni maoni yake kama Simon Nyakoro Sirro, sio? Vyombo vyote vya umma vinalipigia debe, likachukua uzito wa juu, likaonekana jambo jema sana. Lakini wale wanaosema kwamba Freeman Mbowe si gaidi ni maoni yao, wanasulubiwa kama wanyama, wanafatwa na watu wengi na silaha nzito nzito. Sasa mimi namuuliza Mheshimiwa Rais, hizo haki, hiyo fursa ya kutosha ya kisiasa iko wapi? Huo uhuru anaozungumza wa kupata habari na kutoa habari uko wapi? Ndugu zangu, nyinyi mnafuatilia mambo, lakini ningependa umma wa Tanzania na dunia ifahamu kwamba wako wanawake wa Chadema walikwenda UN kwa hisia zao tu kwenda kueleza kwamba haturiziki na namna tunavyotendewa, tunataka katiba mpya. Wakapaza kilio chao, wamewindwa kama swala, na mpaka tunavyoongea sijui jana kama walitoka, kwa sababu zikuwepo jitihada za kuwatoa. Lakini humo humo Chadema kuna watu ambao wao wanasema ni Chadema, lakini sisi tunajua kwamba si Chadema. Maana hata wakwetu sisi wengine wa NCCR Mageuzi wanakwenda wanavaa nguo za hicho kikundi, wanasema na wao eti ni Chadema. Kwa hiyo wanapinga madai ya katiba mpya. Watu hao wanapewa fursa, wanasikilizwa, vyombo vyao vinawatangaza sana, tena vyombo vya umma ambavyo hata mimi nalipia kodi vinawatangaza kwamba hawataki katiba mpya. Lakini wale wanaosema wanataka katiba mpya wanashughulikiwa. Sasa undumila kuwili huu kwa kweli ni hatari, na tunapenda tuchukue fursa hii tukiwa na utulivu wa kutosha kabisa kabisa kuionya serikali juu ya tabia hii ambayo kwa kweli ni chafu na ambayo haikubaliki. Na haya ndiyo yanayotufanya tuone upo umuhimu wa katiba kuandikwa upya. Na tunapozungumza swala la katiba mpya, sisi NCCR Mageuzi ndio sababu ya sisi kuanzishwa. Kwa hiyo mtu akitaka kujua ni kwa nini tunataka katiba mpya aje NCCR Mageuzi, kwa sababu hapa ndio kwenyewe mzizi wa NCCR wa katiba mpya ulianzia hapa NCCR Mageuzi. Kwa hiyo dai hili tutaendelea nalo na tutaendelea nalo kwa nguvu zaidi. Hayo aliyoyasema rais ni maoni yake. Ushauri wetu kwake ni kwamba anapaswa sasa awe juu ya siasa za hivi vyama, asiendekeze sana wale wahafidhina wa ndani ya chama chake, kwa sababu imani ambayo tulishaiweka kwake tunasikitika sana kwamba inaanza maporomoko yanaanza kunyemelea. Kwa hiyo tunasisitiza sana kwamba tuendelee kuheshimu katiba yetu pamoja na mapungufu yake, kwa sababu ndio katiba tulionayo, na kuna sehemu nyingine ambayo imetuvusha vizuri. Sasa tungekuwa tunafikiria jinsi ya kuiboresha badala ya kuifanyia kama tunavyoifanyia. Ndugu zangu, tukiangalia ibara ya 20 ambayo inampa mtu fursa ya kushirikiana na wengine, ambayo nimeshasema hapa, mfano wa huwa na wakina mama kukutana na kushughulikiwa na kadhalika. Sasa mimi nitaka niulize, na kama ka uchokozi fulani, Samia Suluhu Hassan ni rais wa nchi hii, si kwa sababu aligombea urais, ni kwa sababu ibara ya 37 kifungu cha kidogo cha 5 kinasema rais aliyeko madarakani, yaani kiti cha urais kikibaki wazi, labda kwa sababu ya kifo kama ilivyotokea, basi makamu wa rais anakuwa rais. Ndio maana Samia Suluhu Hassan ni rais. Sasa hebu niulize na nimuulize Samia Suluhu Hassan, hivi angetokea mtu akasema kwamba bwana, na tulisikia hiyo minong'ono kwenye vyombo vyenu kwamba kuna watu walikuwa wanafikiria fikiria, hapana bwana, kashuka ikapanda, sio? Sasa tuseme ingetokea mtu akasema bwana, huyu ni mama, Mwanamke na aliyefariki ni mwanaume, wacha bana, hii ni zamu ya wanaume. Tukaweka upandeni hicho kifungu, ingekuwaje? Kwa vyovyote hiyo ingekuwa ni dhuluma, tumemdhulumu mtu haki yake. Kwa hiyo haya wanayofanya wanatudhulumu. Nataka serikali hii fahamu kwamba sisi watu wa tulioko kwenye vyama vya siasa ambao tunaminywa kama tunavyominywa, tunanyimwa haki ambazo zimeorozeshwa kwenye hii katiba, wanatudhulumu. Na dhuluma si kitu kizuri, hata yeye mwenyewe alisema. Kwa hiyo tunaomba aache, asimamishe hiyo hali ya kuendeleza dhuluma katika nchi hii, aisimamishe mara moja, nchi iendelee, ianze upya. Mwisho ni swala la kukamatwa kwa ndugu yetu Freeman Aikaeli Mbowe. Sisi hatutaki kuingilia kazi ya mahakama, lakini tunayo maswali ya kujiuliza. Tuhuma zile, sisi mimi nilikuwepo mahakamani mimi binafsi na viongozi wenzangu. Tuhuma zile zilivyoelezwa zinatisha kwamba Freeman amekula njama na kutoa fedha kwa watu ambao walikuwa wamepanga vitu vya kigaidi, kushambulia vituo vya mafuta, kulipua vituo vya mafuta, kulipua makusanyiko ya watu. Alafu ndio maana tunasema tunajiuliza maswali mengi sana. Hayo yaligundulika mwaka 2020 mwezi wa 8 na watu wakakamatwa. Lakini kwa busara za vyombo vyetu vya usalama, vya ulinzi na usalama, Freeman akaachwa, akaendelea na kazi zake, akasafiri nje ya nchi akarudi, akasafiri nje ya nchi akarudi, akafanya kazi zake takriban mwaka mzima. Sasa sisi tunasema bila kigugumizi kwamba baada ya kuwasha moto wa katiba mpya, baada ya kuonekana kwamba ni mmoja ya watu ambao wameamua kwa dhati kuchochea kupatikana kwa katiba mpya, wakaamua waseme ni gaidi. Kwa hiyo Mama Samia, ndugu Samia Suluhu Hassan jana alisema kwamba hii kesi haina chembe chembe zozote za kisiasa. Sisi tunasema si chembe chembe, ina mabonge, ina mabonge ya kisiasa. Hizi ni njama chafu za kisiasa. Hii wanafikiri kumshikilia Freeman Mbowe watazima moto wa katiba mpya. Wanakosea sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, wote tufate ICON, yeah.
ICON TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima Ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.